Bana, basi miongoni mwa jibu ambalo Watanzania wengi walikuwa wanasubiri kutoka kwa Bi Mkubwa, malkia wa mipasho huyu hapa anaitwa Khadija Omar Kopa au vipi bwana? Sasa ni juu ya kitu ambacho alikizungumza juzi kati Diamond Platnumz juu ya kufunguka kwamba Zuchu ndiye mke wake sasa hivi. Even if pia alitufumba pale baada ya kuandika Zuchu husband au vipi bwana. So kila mtu alikuwa anatamani kufahamu pia kwamba inaonekana haya mahusiano sasa hivi kimekuwa ni kitu cha wazi ambacho kila mtu labda anajua kwa upande wa familia ya Zuchu, lakini pia majibu ya mama ambaye sisi tunamuita mama yetu mkwe ambaye ni Khadija Omar Kopa. Huenda pia umesikia hii story sehemu yoyote juu ya kuwepo kwa story ama majibu ambayo ameweza kuyatoa bi mkubwa wetu, na naamini pia kupitia hapa hapa Hot Chamber tulikujuza kwamba tutakufahamisha juu ya majibu ambayo atayatoa bi mkubwa au bi mkubwa ana majibu gani juu ya kauli ya Chibu Diamond Platnumz kumuita Zuchu mkewe. Kama mama anafahamu basi tuweze kujua, lakini pia hata kama hafahamu tungeona tu reaction yake, kuona namna tungejua kama anafurahishwa na mahusiano hizi hapa kati yake Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, ama ni namna fulani ambavyo inakuwa inakera, kwa sababu miongoni mwa kitu ambacho nimeona pia watu wengi wanakizungumza ni kwamba huenda bi mkubwa hajafurahishwa na mahusiano ya Chibu pamoja na Zuchu kwa sababu mwanaye pale alienda kufanya kazi, lakini pia ukizingatia na skendo ambazo Chibu yuko nazo, inawezekana bi mkubwa au mama yoyote mzazi isikufurahishe kabisa. Unajua kuna time unaweza kuanza kuregret au kujuta kwamba hivi kwa nini nilikubali mwanangu aende kufanya kazi pale, kutokana na hizi mambo ambazo zinakuwa zinaendelea. Kwa upande wa Zuchu sidhani kama anaona ni tatizo, kwa sababu yeye tayari yuko in love na Chibu, so inawezekana kwake ikawa kitu cha kawaida tu, lakini kwa bi mkubwa inakuwa imekaa vipi? That's why pia tulisema tutakujuza juu ya kile ambacho bi mkubwa pia atatujuza sisi hapa, so it's better pia tukafahamishana au vipi vipi bwana. Sasa leo pia mapema tu kupitia interview ambayo ameifanya bi mkubwa wetu mama yake na Zuchu. Sasa hivi bwana unaweza kumuita mama mkwe, lakini si halali sasa kwamba iko official. Bana, majibu ya bi mkubwa wetu ni yapi? Amejibu kile ambacho mlikuwa mnatamani kufahamu baada ya kuulizwa pia na moja kati ya mtangazaji ambaye namwaminia sana, baada ya kuulizwa kwamba ana taarifa zipi juu ya Diamond Platnumz, anayazungumzia vipi mahusiano ya Chibu pamoja na mwanaye huyu hapa Zuchu. Unajua mara nyingi upande wa kikeni ndio mara nyingi huwa unatoaga majibu ya mahusiano ya watoto zao. Kwa sababu upande wa kiume ni kama ndio unakuwaga una approach hivi, yani kama ambavyo unamtongoza mtoto wa kike ni hivyo ambavyo unakuwa kama una approach upande wa kike, alafu wao ndio wana confirm. So bi mkubwa alichokielezea ni kwamba kwanza hana taarifa hizo za Zuchu na Chibu kwamba wao wana mahusiano, lakini kingine anachokifahamu yeye ni kazi tu. Achana na video clip ambazo zilivuja juzi kati, hazikuvuja kumlazi, ziliweza kupostiwa wakati Zuchu anatambulisha nyimbo yake pale ya Fire, ambayo ni nyimbo aliweza kukumbatiana sana na Chibu, so kila mtu akawa anazungumzia kwake pale, ndipo kila mtu akawa anataka kujua kwamba mbona kama sasa hivi kila kitu kiko hadharani. Lakini pia kitu kingine ni kwamba baada ya pale baadaye ndio tukaona Chibu anamuita Zuchu wife wa Diamond Platnumz. Hapo ndio kila mtu akataka kujua sasa mbona kama imekuwa rasmi sasa hivi familia zinafahamu na vitu kama hizo hapo, na mawifi pia kina Esma wanazungumza vitu gani. So bi mkubwa amekataa, amesema kwake yeye ili mradi ili jambo liweze kuwa na heshima, ilikuwa lazima bibie Zuchu au Chibu waweze kufika nyumbani kwake kutoa mali na vitu vingine. Hapo ndipo aweze kuconfirm kwamba hapa kuna mahusiano na huyu ni mkwewe. So I think kwa mama yoyote wa Kiafrika, kwa tamaduni zetu, ni kama vile ambavyo amejibu Bi Khadija kwamba yeye bwana haoni kama kuna mahusiano, anachofahamu ni mtu na bosi wake. Kwa hiyo kama zipo hizo mambo, yeye bado hajapewa taarifa. So nadhani ametoa jibu sahihi, kwa sababu kwa mzazi yoyote huwezi tu eti ukawa umeona picha mtandaoni watu wanaitana baby wife, afu ukaulizwa kwamba yule ni mkwewe, ni mkweo, ukakubali kwamba ya yule ni mkwe wangu, utaonekana kama hauko serious fulani hivi na mwanao. Kwa nafikiri alichokijibu bi mkubwa wetu alikuwa sahihi kwa 500% kabisa, hata kama kuna mahusiano, lakini tulitegemea atajibu hivyo. So huenda pia ulijua atakubali kwamba iko hivyo, kwa sababu mara ya mwisho mimi nakumbuka alisema kwamba yeye bwana haoni ubaya wa mahusiano yao wawili hao, kwa sababu wote ni vijana, bado damu zinachemka, lakini wote bado wako single. So kama itafikia sehemu watakuwa na mahusiano, hakuna ubaya kabisa. Lakini kwa bahati nzuri leo amesema hana taarifa hizo, na anachofahamu yeye mpaka sasa hivi kwamba huyu ni mtu na bosi wake. Yani akasema pia kwamba walipoulizwa anamfahamu vipi Chibu, akasema Chibu ni msanii mwenzake, lakini kingine akasema kwamba Chibu ni bosi wa mtoto wake. Kwa hiyo hilo ndio jibu la bi mkwetu, la mama mkwetu. Kama kuna mengine tutajuzana pia, labda atabadilisha maamuzi. Endelea kuitizama Hot Chamber. Mimi ni kazini wako naitwa Sam.